Umeona Moses Phiri kaumia, tumemuona mechi na Kagera ile. Si umemwona mwenye mzee wangu? Tumeshuhudia kwa macho yetu. Augustine Okrah kaumia mechi na nani? Tunacheza mechi ya kirafiki na nani? Na Ibenge. Alila ali hapa. Umeona kaumia, tunamshuhudia kwa macho yetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kokote, na kwa mchezaji wa mpira ni adui yake mkubwa ni majeruhi. Kwa hiyo mimi naamini tu ni majeruhi, umeona inaweza kwa kuandama tu, umeona, na unaweza ukacheza msimu mzima usiwe na majeruhi. Sisi Simba tushawahi kuchezaga karibuni msimu mzima, kuna wachezaji wetu wakubwa tu wala kupata majeruhi. Ule msimu wa kina Meddie Kagere unafanya vizuri. Meddie Kagere mpaka anamaliza msimu, umeona Meluzi Miquissone, Chama, umeona kina James Kotei, umeona Chris Mugalu, umeona, ila msimu unaokuja ndo akina Mugalu akaanza injury. Kwa hivyo vitu kuumia mazoezini, umeona kwenye mechi ni vitu vya kawaida tu. Naweza kusema ni siku mbaya tu kazini tu.
Kuna mfumo ambao unatumika kuchagua goli bora na mchezaji bora kwa kila wiki ya mashindano, na mfumo huo ni wa mashabiki wao kupiga kula, lakini inaonekana kana kwamba kwa timu yenye fan base kubwa ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii ndio mara nyingi huwa inashinda. Je, kwa upande wako nadhani huu mfumo wa uchaguzi wa goli bora na mchezaji bora unafaa uendelee kutumika hivi hivi ama ubadilishwe uweke utaratibu mwingine?
Hii sasa hii inategemea kwa sababu sidhani kama katika hatua labda zile vinyang'anyiro vya kafu zile labda ligi zimeisha sasa tunatafuta goli bora la Afrika. Umeona, sidhani kama ile kuna upigaji kura zaidi ya huu. Hata kama utakuwa kwa huu, si ndio? Kitu kibora si kinaonekana mzee wangu. Tuseme kama katika goli kama la Mudathir haya, si ndio? Sasa unalipinga vipi katika ngazi ya zile si limeshinda katika ngazi ya shirikisho, si ndio? Na ukiangalia magoli ya shirikisho, mimi mwenyewe kwangu nimelikubali lile goli.
Kumbuka kulikuwa kuna bato ya Kalbara wa Al Ahly pamoja na Clatous Chota Chama. Wewe unadhani yale magoli ukiangalia lipi lilikuwa bora?
Chama alishinda goli bora la wiki. Alishinda lile la faulo goli bora. Ila mchezaji bora wa wiki ndo alishinda yule jamaa.
Watu wakasema bwana ni watano wameenda kujazia kula kule.
Hivyo vitu bwana kwa Simba na Yanga ni vipo. Umeona, lakini hata kama ni vipo tunatakiwa sasa huko tutoke. Kwa sababu sisi ligi yetu tunaambiwa ipo nafasi ya 5 kwa ubora, si ndio? Sasa kama kwa ubora basi kuna baadhi ya ushamba sisi tupunguze. Umeona, kama Mudathir haya mmoja hapo, mimi kuna rafiki yangu ni mshabiki wa Simba tu. Umeona, anaitwa Hamza Kadiba. Kwa macho yangu namshuhudia anampigia kula Mudathir haya. Umeona, nikamwambia kwa nini nikamuuliza swali la kiuzushi tu, nilitaka nimsikie maoni yake. Kwa nini unampigia kula Mudathir haya? Akasema anachezea ligi ya nyumbani Tanzania, afu ni Mtanzania. Kwa hiyo manake kaleta uzalendo, afu vile vile kaipandisha ligi yake. Nilifurahi sana, nilienjoy sana mwenyewe, nikachukua simu yangu nikampa Mudathiri. Na mimi Mudathiri sikumpa eti kwa sababu eti ligi eti ya Tanzania au ni Mtanzania. Nilimpa kutokana na mwenyewe lile goli kwangu mimi ni bora. Umeona? Kwa hivyo vitu hata kama labda Simba Yanga wanafanyiana eti labda kitu kipo bora lakini kunyima kitu fulani, tutoke huko, iko sio kitu kizuri mzee wangu. Kwa sababu ukiangalia kwa yule jamaa wa Misri alioshinda ni sawa, kwa sababu naye alifunga hat-trick. Umeona, afu hat-trick yake ilikuwa haina penalti. Umeona, na mimi naweza kusema ni moja hapo ilimbeba. Si ndio? Afu ukiangalia Simba na Yanga watu wanaongoza katika mitandao na yani Simba Yanga National Ahli. National Ahli anashika namba 1.
Tukimzungumzia Joash Onyango Achieng, baada ya mechi ya Raja Casablanca ni kama watu wengi walitupa dhihaka kwa upande wake, akionekana yeye ndo chanzo ya misumali mitatu kuingia kambani kwa Manula. Kwa upande wako yale maoni nadhani kutoka kwa mashabiki wenzako ulisikia, wewe unataka kuzungumza vipi?
Mimi naweza kusema labda huko tutoke, kwa sababu siku zile ni siku mbaya tu kazini kwake Joshua Onyango. Na Joshua Onyango ukimfuatilia, mbona kuna makubwa sana kafanya hapa. Naona sizungumzii matukio ya nyuma, nazungumzia katika michuano hii. Umeona kapiga sana shoka hapo mechi na Oloya, kapiga sana shoka mechi zote mbili na Vipers. Si ndio? Ile siku mbaya tu kazini. Umeona mbona kuna watu wakubwa tu duniani wanafungisha magoli zaidi ya Joshua Onyango. Umeona klabu bingwa hatua ya mtoano. Umeona Thibaut Courtois alifungisha mechi na Liverpool ile. Umeona kipa mkubwa tu ushansoma na tuzo kubwa tu duniani. Alisson Becker naye hivyo hivyo. Huyu kafungisha goli mbili, yule naye kafungisha goli mbili. Umeona? Kwa hiyo watu wanamuona Joshua Onyango, na kwa sababu tu kutaka kumtengenezea pressure, kuitengenezea pressure ya timu tu ya Simba, kutengenezea pressure tu mashabiki wa Simba. Sasa hivyo vitu vingine vinatakiwa tutoke. Onyango ana mazuri mangapi?
Mbona nala anazungumzii? Onyango kapiga sana shoka hapa mechi na Vipers hapa. Umeona?
Nje ndani.
Nje ndani, lakini sijai kumsikia hata mchambuzi mmoja labda kumpa CV zake. Lakini kwenye baya kila mtu alikuwa anaongea yake. Umeona? Sasa vitu kama hivyo hapo navyo sometimes mtu anatakiwa uelewe ule ni mchezo wa mpira. Umeona? Ni moja ya makosa Onyango ni ile pale. Na ukisema eti Onyango eti ni umri, kuna vijana wangapi pale Simba walioaminiwa? Nasoro Kapama pale si upo pale? Umeona?
Kennedy Juma.
Kennedy Juma si upo? Umeona? Momo Otala si upo? Kwa nini anacheza Joshua Onyango? Maanake kuna kitu kikubwa sana anaonyesha kwenye uwanja wa mazoezi. Umeona? Robertinho hana choyo. Kwani Robertinho kabla ya nani alikuwa anacheza nani? Kabla ya John Baleke. Sasa alikuwa anacheza John Bocco, lakini kamuona Baleke kajitafuta kajipata, si huyo. Mchezo wa mpira upo wazi mzee wangu. Hawa makocha santemu wanawapanga wachezaji kutokana kwenye uwanja wa mazoezi, wanaonyesha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi Joshua Onyango eti mimi kuja kuniambia namba, sio kweli. Kuna kitu kikubwa anacho, ndio maana anacheza pale Simba.
Bwana, baada ya Azam Federation Cup katika hatua ya robo fainali ya pili, Azam anatangulia nusu fainali. Na katika moja ya mahojiano ya afisa habari wao wa muda Hashim Ibwa akazungumza kuwa anamtamani Simba amfunge nusu fainali, fainali anamtaka YANGA kwa sababu ni mkubwa mwenzie.
Ah, sasa hayo si maneno tu wasemaji. Sasa Azam ana ubora gani huo mzee wangu? Hivyo kabisa Simba take lake Azam nani YANGA take lake Azam ana timu gani ya kuwazuia watu? Mara ngapi sisi tunamchukua? Si tulimchukua Azam Federation au umesahau mzee wangu? Hatukumchukua Mapinduzi ule. Umeona? Aache maneno kama hayo. Alafu sometimes mimi nashangaa sana sometimes kuna baadhi ya wasemaji wanaongea vitu afu bila hata takwimu. Unapoongea kitu basi mtu mpe heshima yake. Umeona? Kwani mzee wangu, kwani ukiongea kitu ambacho kipo halisia ndio inauondoa ubora wako? Na ukiongea labda upuuzi, si ndio inakuzidishia ubora wako? Sasa si unaonekana mpuuzi kabisa zaidi. Alafu anavyohitaji Simba na YANGA anatakiwa ziheshimu. Wamesajili wachezaji wangapi kwa sababu ya nini? Wamefanya nini? Ile timu ile pale, haya kwa mfano, haya tuchukulie. Wewe si upo bora. Azam toka ianzishwe shirikisho ile pale. Si ndio sehemu anachezaga yeye? Ushawahi kumsikia kaingia kwenye makundi?
Hajawahi.
Sasa hilo mbona walizungumziwa wao wenyewe? Ligi hiyo hapo swali alikuwa ananengeneka hapa kwenye ligi wako wapi? Na nakwambiaje sasa, mimi naomba tukutane nao wale.
Nusu fainali unakutana naye kama utampiga yeye.
Namchukua mapema. IF anakufa, ipo wazi.
Wana mbogo maji shehe.
Mzee wangu anakufa mapema tu.
Na ukumbuke na mechi nayo ukimaliza naye Azam Federation Cup ligi anafuata.
Zote mbili anachukuliwa.
Kumbuka unaenda Mbalali.
Mzee wangu Simbalali yuko anasema yes.
Si unasema kila mkubwa pale alinasa.
Mbeya City unaijua? Mbeya City.
Naam.
Ile Mbeya City ya Mwambusi.
Vusi Juma
Alienda YANGA akafa, Shansoma Azam akafa.
Azam akafa. Simba akatoa sare.
Ah, kumbe unalijua hilo.
Kwa hiyo sasa tutegemee nini?
Tena Simba ile pale mzee wangu, Simba kujitafuta.
Kwa hiyo imekamilika shehe.
Mzee wangu si tupo robo ujue. Unapozungumza robo ujue mzee wangu kafu ujue. Wewe unavyofikiri sasa hivi gumzo nini hivi? Wewe unavyofikiri sasa hivi gumzo nini? Gumzo nini? Toka jana makundi ya pangwe gumzo nini?
Watu sawa sawa mna safari ndio imeishia hapo.
Gumzo nini? Gumzo nini? Yaani maana yake gumzo, maana yake unamuona Simba kama safari kaishia pale, lakini mimi nawakumbushaje? Unapokuwa mkubwa huwezi ukakimbia majukumu. Na unapokuwa mkubwa lazima ukae na wakubwa wenzako, lazima ucheze na wakubwa wenzako.
Au sio?
Sasa mimi nakwambiaje mzee wangu? Mimi nataka nioneshe kama mimi mkubwa na nacheza na wakubwa wenzangu.
Afisa habari.
Utaiona mzee wangu pale kwa Mkapa, alafu hautoamini. Hivyo alafu unajua watu mimi nawashangaa sana. Eti unajua ule upuzi wa Raja utajirudia tena pale.
Kwa hiyo ya
Jana hujamsikia bosi? Hukumsikia bosi mo?
lakini Ahmed Ally umemsikia?
Kasemaje?
Anakwambia wakubwa ukaga mbele, alafu wadogo washirikishwa na kaa nyuma.
Ah, hiyo kaongea Mediali. Nakwambiaje hujamsikia jana bosi?
Bosi kasemaje?
Ah, hujamsikia bosi.
Nukuu.
Hujamsikia bosi? Hapo kwa Mkapa hapo. Hapo hiyo tarehe 21 si 22.
21 na 22.
Na wale wapo kwenye swaumu. Mimi naomba Mungu ngoma hiyo.
Mechi si usiku.
Mechi usiku mzee wangu, mechi usiku napanga wewe bwana kafu.
Washashiba futari shekhe.
Muda ushapangwa.
Muda ndo nakwambia mimi nakupaza.
Muda umepangwa.
Muda bado.
Sasa kama muda bado, sisi yoyote muda wote. Ila kwa Mkapa safari hii hatoki.
Shekhe
Na mzee wangu, na mimi nakwambiaje, nisikilize vizuri. Si hatushindi goli moja.
Miraji mimi nitakuja tena.
Hatushindi goli moja.
Shida.
Nisikilize mzee wangu, sisi hatushindi goli moja. Alafu sasa sisi tunataka tuwaoneshe, tunataka tuwaoneshe Watanzania. Si ndio?